Kwenye saa ya ukombozi nahitaji umakini wako. Kwa kadri utakavyonielewa ndivyo utakavyowekwa huru. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Kweli usioifahamu haiwezi kukuweka huru. Kweli unayoijua ndio inayokuweka huru. Na mimi nataka uijue kwanza kweli ndipo ikuweke huru. Kuna maisha unadhani ni ya kwako lakini kumbe sio ya kwako. Kuna sura unadhani ni ya kwako lakini sio ya kwako. Kuna hatua unadhani ni za kwako lakini sio za kwako. Kuna mwendo unadhani ni kawaida lakini sio kawaida. Utakapoijua kweli ndipo utakapotambua kumbe hiki nilichopewa sio dhahabu ila ni chupa zimesagwa. Na chupa zilizosagwa haziendi sokoni kununulia chochote, ila ni dhahabu pure ndiyo inayobadilishwa kuwa fedha. Na mimi natamani asubuhi ya leo akili zako zinifuate ili uweze kujua mapenzi ya Mungu kwako ni nini na mapenzi ya adui kwako ni nini. Na tukiyajua mapenzi ya Mungu tunayapokea, na yale yasiyo ya Mungu tunayapiga teke katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. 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 Siku zote au kwa wageni uliopo, narudia usemi huu. Unapokuja nyumbani mwa Mungu usije kwa kawaida. Unakuja hospitali. Nyumba ya Mungu ni hospitali. Na sijaanza kuitangaza mimi, Yesu aliitangaza. Akasema yeye ni tabibu, amekuja kwa ajili ya wagonjwa. Unapokuja nyumbani mwa Mungu unakuja hospitali. Kwa hiyo unapokuja hospitali ukae kwa ajili ya kupokea. Haleluya watu wa Mungu. Ukae kwa ajili ya kupokea. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna sindano utachomwa, ikubali maumivu yake. Kuna kidonge kichungu utapewa, kikubali maumivu yake. Lakini mwisho wa siku unatoka katika viwango vingine ambavyo awali haukuwa navyo. Sema amen kama unaelewa. Ukiona kanisa ni mahali pa kawaida, utatoka hivyo hivyo. Kama umezoea kuingia na kutoka, utatoka hivyo hivyo. Lakini kanisa ni mahali pa ajabu mno, ambapo walioelewa lugha zao walipoambiwa twende ibadani walifurahia. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani. Kwa nini alifurahia? Alijua anakwenda kukutana na Mungu, alijua anakwenda kukutana na majibu yake, alijua anakwenda kukutana na furaha yake, alijua anakwenda kucheka. Dunia ya leo imepoteza furaha, lakini nyumbani mwa Mungu lazima upokee furaha. Dunia ya leo imepoteza amani, lakini nyumbani mwa Mungu unapata amani. Haleluya, haleluya. Tunapopokea amani nyumbani mwa Mungu, tunafurahi pasipo kufurahishwa na mwanadamu yeyote. Sijui kama unanielewa. Tukipokea furaha nyumbani mwa Mungu, haijalishi wanaotuchukia ni wangapi, wasiotupa amani ni wangapi. Sisi hatustawi kwa sababu wanaotupa amani ni wengi. Tunastawi kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Tunafurahi kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Wawe wengi wanaotuchukia, wasiwe wengi wanaotuchukia, haituhusu. Kwa sababu kila watu walioingia nyumbani mwa Bwana waliongezewa watu wanaowachukia. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi, wanaonichukia ni wengi kuliko marafiki. Kwa hiyo sisi hakitutishi kuwa na maadui wengi. Yaani hakinitishi kuwa na maadui wengi. Ninachojua walioko upande wangu ni wengi kuliko wao. Walioko upande wetu ni wengi kuliko wao. Wajikusanye kijiji chote, walioko upande wetu ni wengi kuliko upande wao. Wakusanyike maadui wa ukoo, walioko upande wangu ni wengi kuliko upande wao. Wakusanyike wasionipenda, tangazo ni moja, sihitaji kupendwa na wanadamu, pendo la Bwana linatosha.
Hallelujah.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Oh, wamenichukia, sielewi. Unataka upendwe na dunia wewe fedha, wewe pesa. Yesu mwenyewe tunayemwamini mpaka leo, kuna wanaosema sio Mwokozi. Kuna wanao ukitaja jina la Yesu wanakasirika. Ukipendwa na Mungu yatosha. Ukipendwa na Mungu yatosha. Nasema ukipendwa na Kristo yatosha. Pendo la Kristo litakuletea watu walio sahihi. Pendo la Kristo litakuinulia watu wa level yako. Inawezekana wengine hawatupendi sio wa level zetu. Inawezekana wengine wanatuchukia kwa sababu sio wa level za kwetu. Walio wa level za kwetu watakutukubali tu. Ninalipenda neno moja linasema hivi: walikuja kwetu, waliondoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Kama wangelikuwa wa kwetu wangekaa kwetu, bali waliondoka kwetu ili tujue kwamba sio wote waliokuja kwetu ni wa kwetu. Haleluya! Misemo ilikuwepo tokea zamani. Yaani msemo huu naupenda kweli. Waliondoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu wangekaa na sisi. Ila waliondoka ili tuthibitishiwe sio wote tulio nao ni wa kwetu. Wa kwetu wanaheshimu mawazo yetu. Wa kwetu wanaheshimu mwendo wetu. Wa kwetu wanaielewa lugha tunayoiongea. Wa kwetu wanaelewa hatua tunazoenda. Wa kwetu tukikimbia wanakimbia. Wa kwetu tukitembea wanatembea. Walio wetu hawawezi kuondoka. Waliondoka kwa sababu sio wa kwako. Sijui unaelewa. Oh, ameniacha. Oh, nilikuwa na marafiki. Hawakuwa wa kwako. Hawakuwa wa kwako. Wangekuwa wa kwako wangekaa na wewe. Kwenye shida na raha wangekaa na wewe. Kwenye mazuri na magumu wangekaa na wewe. Waliondoka kwa sababu hawakuwa wa kwako. Na kama wameondoka tunasema acha waende. Haleluya. Haleluya. Sisi hatujaanza hilo. Yesu alipohubiri injili tata, walio wengi wakaondoka. Walipoondoka Yesu anamuuliza na Simon Petro, hata wewe unataka kuondoka? Petro anasema, Bwana, niende kwa nani? Kwako wewe kuna maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliokuwa kwetu wanakana kwetu. Wasiotuelewa acha waende. Tunaingia deliverance hour. Tunaingia deliverance hour. Lazima akili yako iwe delivered. Lazima ufahamu wako ufunguliwe kwanza. Unakaa na vitu kwenye ufahamu ukizani kwamba ni ndio uko sawa, kumbe ufahamu wako umefungwa. Ukija Shalom, ukubali kuogelea kwa masafa marefu. Kubali kuogelea kwa masafa marefu. Masafa marefu maana yake nini? Sisi ni nyangumi, hatukai kwenye masafa mafupi, hatukai kwenye kina kifupi. Sisi tunakaa kwenye kina kirefu. Kwenye kina kirefu kule tuna mambo yetu ambayo tunakutana na Mungu kwenye kina kirefu. Na ndio maana ukija Shalom, jifunze kuombe kwa kina kirefu. Jifunze kwenda kwenye maombi ya kina kirefu. Jifunze kwenda kwenye maombi ya masaa marefu. Jifunze kwenda kwenye mifungo ya masaa marefu. Kwa maana sisi sio kambale, sisi ni nyangumi. Nyangumi hakuna kina kifupi kitakachomtosha, ni kina kirefu kinamtosha. Kila aliye mkubwa lazima kiendee kina kirefu. Lazima asogelee kwenye kina kirefu. Kina kirefu kwa mawazo, kina kirefu cha fikra, kina kirefu cha namna unavyotembea. Lazima ujifunze. Sisi sio wale watoto watoto. Sisi hatutembei kitoto. Lazima tukifika hapa akili yako ibadilike, ufahamu wako ubadilike, ujijue wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani yatosha. Hata wasipokujua wewe ni nani, haisumbui. Haisumbui. Nasema haisumbui. Sisi ndio wale ambao Mungu atusaidie kwa kweli. Kwa kadri tunapoongezewa maadui, ndipo na kilo zinaongezeka. Ndipo na kilo zinaongezeka. Ukitaka tupungue, wapunguze maadui. Lakini maadui kwa kadiri wanavyotutafuta. Nini maana yake? Kwa kadiri wanavyotutafuta, kwa kadiri wanavyotuwinda, na sisi vina vyetu vya kumtafuta Mungu vinaongezeka. Na sisi vinashuka chini zaidi. Kwa hiyo vikishuka chini zaidi, hatui vile tulivyo, tunaongezeka zaidi. Na ndio maana usidhani kumpiga mlokole teke ni kumrudisha nyuma, umeongeza hatua za mwendo wake. Haleluya. Haleluya. Nasikia unakonda kwa ajili ya mtu. Nani aliyekuambia? Jue Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, au waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Tunaanzia hapo. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, sio Yohana ya Injili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Tunaanzia hapo. Tumepata? Twende msomaji.
Amen. Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani.
Yes.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
kwa kuwa haukumtambua yeye.
Kwa kuwa haukumtambua yeye.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, maana tutamwona kama alivyo.
Tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, maana tutamwona Kama alivyo. Sema amen. Sema amen. Tazameni. Sema tazameni. Waliopitia shule, hii ni lugha ya wakati gani? Ah, kumbe kuna wasomi. Waliopita shule, hii tazameni ni alama ya wakati uliopo. Tunaelewana? Tazameni ni neno linaloashiria wakati uliopo, yaani saa hizi. Yaani saa hizi, sema saa hizi. Sema saa hizi. Sio wakati uliopita wala wakati ujao. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Kwa lugha nyepesi, saa hizi umeshapewa pendo la kuitwa mwana, na ndivyo ulivyo. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe, na ndivyo. Tunarudia tena, tazameni ni pendo la namna alilotupa ya kwamba tuitwe, na ndivyo. Mara ya mwisho, tazameni ni pendo alilotupa ya kwamba tuitwe, na ndivyo. Kapia Yesu makofi mengi. Tazameni ni pendo la namna gani. Mwandishi anashangaa ukubwa wa hili pendo, ya kwamba hili pendo ya kwamba alilotupa Baba tumeshapewa, ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Sio kwamba tunaitwa wana au tutakuwa wana baadaye, ndivyo tulivyo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mimi jina langu sisomi kwamba Nyisake Yuda Chaula, mimi naitwa Nyisake Mungu aliye hai. Ndio ulimwengu wa roho. Mwana anachukua jina la nani? Mwana anachukua jina la nani? Kwa hiyo kama wewe ni mwana wa Mungu, uwe na uhakika jina lako halisomi kwenye lugha yenu, halisomi kwenye kabila lenu, halisomi kwenye desturi yenu, halisomi kwenye ukoo wenu, halisomi kwenye ukoo ule wa kimaskini, halisomi kwenye ukoo ule wenye magonjwa ya sukari. Hilo jina lako halisomi kwenye makabila yenye utasa. Hilo jina lako linasoma kwenye kabila la nani? La Mungu. Tamani ufahamu wako ufunguke. Sio tuitwe tu, na ndivyo. Na ndivyo. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Pendo la namna hii la Mungu linaashiria namna ambavyo tumezaliwa na Mungu kwa njia ya damu yake. Tumezaliwa na Mungu kwa njia ya kifo chake. Tumezaliwa na Mungu kwa njia ya kifo chake. Yesu alipokuwa akifa msalabani, Biblia inasema alichomwa mkuki ubavuni. Ule mkuki ulitoka maji na damu. Yalianza maji, halafu ikatoka damu. Haleluya. Ni nini kitendo kile kilikuwa kinafanyika mahali pale? Nini kitendo kile? Ile ni alama ya uzazi. Ni alama ya uzazi. Wanawake waliozaa hutavikosa hivyo vitu viwili. Hutakosa maji, hutakosa damu. Na hata mara nyingine ukifika hospitali wanakuuliza chupa imepasuka. Sio chupa ya chai. Chupa iliyopasuka ni maji ambayo yanahifadhi mtoto kule ndani. Ukisema imepasuka wanakuambia saa ngapi, unawaeleza. Maana yake alama ya maji na alama ya damu ni alama ya uzazi. Kwa hiyo lile tendo ambalo Yesu alimwaga damu na akatoa maji ni alama ya kutuzaa kwa mara ya pili. Ni alama ya kutuzaa kwa mara ya pili. Maana yake wewe Ulizaliwa kwenye huo ukoo. Kuna koo zinarithi magonjwa, kuna koo zinarithi umaskini. Hata hapa nikikuuliza huo ugonjwa umepata wapi, utasema binamu yangu alikufa na huo ugonjwa, baba yangu ana huo, mama yangu ana huo, kaka yangu ana huo. Yale ni urithi wa duniani. Ule ni urithi tulioupata kwa ndugu zetu. Nikiuliza kutokufanikiwa uliko nako, utaniambia kaka yangu alienda akafeli alipofika form 6, dada yangu alikwenda akafeli alipofika form 6, hata mimi nimekwama nilipofika form 6. Ule ni urithi wa familia ya kwenu katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamerithi umaskini kwenye familia zao. Tulipozaliwa kwenye zile familia, tukakuta ni familia ambazo kila wakijaribu kwenda kwenye utajiri, utajiri unawakataa, utajiri unawagomea, vifungo vya utajiri vinawatema, wanavutwa kwenye umaskini. Alama yake ni hii: mtu anaanza kupata utajiri, anapambana, anapambana, akifika mahali linainuka la kuinuka, linapiga ule utajiri unaondoka, anarudi tena mahali pale, na akirudi pale hawezi kuinuka tena, maana alama ya ukoo wao ni umaskini. Alama ya ukoo wao ni kuzaa watoto wanaokufa. Alama ya ukoo wao ni kuzaa watoto ambao ni wavuta bangi, ni walevi, ni watoto wasiojielewa. Ni alama za ukoo. Kila ukoo una alama yake. Kila ukoo una mwendo wake. Tunapozaliwa huko tunavibeba vingi kutoka kule. Tunabeba vingi kutoka kule. Tunavichukua vingi kutoka kule. Kwenye familia fulani utakutana na tabia ambazo zinafanana. Zile tabia zinaenda kama za huyu, ndizo zinazotembea kwa huyu. Ile ni alama ya kuzaa. Sasa Yesu alipokuja ili alizae taifa takatifu, aliamua kumwaga damu na maji ili alizae taifa takatifu, taifa ambalo halina DNA ya magonjwa, halina utasa, halina sukari, halina magonjwa unayoyajua, halina kufa kabla ya wakati, halina kufa kabla hawajaolewa. Lile taifa ambalo Yesu alilizaa linaitwa taifa takatifu. Na ndio maana kwenye Biblia tunaitwa sisi ni watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Manake taifa la kwetu ni takatifu, halina mawaa, halina shida, halina mahangaiko. Ndio maana magonjwa yakijichanganya yakija kwetu, yale sio ya kwetu. Ndio maana tunayakemea katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu kwenye taifa takatifu hatuna asili ya hicho kitu, lazima tukikemee. Kwenye taifa takatifu hatuna asili ya mwendo huo, lazima tukikemee. Sasa kuzaliwa kwenye taifa takatifu maana yake tunazaliwa sio kiroho tu, tunazaliwa na kimwili pia. Tunazaliwa na kimwili pia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Soma Yohana 3, Yohana Injili. Soma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Uone faida ya kuzaliwa. Tunaposema mwana wa Mungu, mwana wa Mungu nini maana yake? Kwa nini uitwe mwana wa Mungu? Maana yake Mungu amekuzaa mara ya pili. Mungu amekuzaa. Sasa kama Mungu amekuzaa mara ya pili, kuna vitu Mungu anategemea kuviona kwako na kuna vitu hategemei kuviona kwako. Sema amen.
Amen.
Ninapingana kabisa na wokovu ambao hauna matokeo. Wokovu usio na matokeo sio wa kwetu.
Yes.
Kwa maana watoto, ndio maana mwandishi anasema wala bado hatujabadilishwa, itafika saa tutakayobadilishwa na kufanana naye. Na hiyo saa imefika katika jina la Yesu.
Yes.
Ya kubadilishwa tufanane naye.
Amen.
Ya kubadilishwa tufanane naye.
Naye. Yes.
Hebu kabla hatujasoma hivyo. Vipi mimi na mume wangu weusi tukazaa katoto kahindi, vipi? Vipi wapendwa? Wewe na mume wako mweusi ti, halafu mkazaa katoto Kaarabu. Hiyo kesi ni ya mama hiyo.
Tutafuatilia.
Yaani hiyo kesi ni ya mama, lazima lichepuka. Mbegu ya Kiarabu imeingiaje huku? Mbegu ya Kihindi imeingiaje huku? Tunategemea sisi weusi tuzae vyeusi vyenzetu.
Yeah.
Sisi wale Waarabu wazae Waarabu wenzao.
Ndio.
Wale wazungu wazae wazungu wenzao, na sisi wana wa Mungu tuzae vya kimungu ndani yetu.
Yeah. Yes.
Hatutegemei kuviona vya shetani.
Yeah.
Mara unahisi vitu vinatembea kichwani, ukilala umepelekwa makaburini.
Yeah.
Hivyo sio vya kwetu sisi. Vya kwetu sisi vinatambulikana, vya kwetu sisi vinajulikana.
Ndio. Yes. Kana. Yeah.
Wewe unazaeje hivyo? Unaota huko makaburini kila siku. Kila siku wanakubeba wana. Kuna mpendwa mmoja nilicheka na nilicheka kwa sababu ni lazima nicheke. Amelala usiku. Amelala usiku, mlokole mwana wa Mungu eti. Amelala usiku, halafu anaamuka anakuta mdomo wote hauna meno. Wote hauna meno. Ha! Sasa alilala pembeni na ndugu yake. Meno hayapo. Yule anaelewa ulimwengu wa roho. Akasema usiseme, funga mdomo. Funga mdomo. Hayatarudi. Sasa huyu haelewi, anasikiliza, huyu anamwambia wameazima, wameenda kulia nyama za watu. Yaani kuna kibogoyo mmoja mchawi hana meno ya kulia nyama za watu, amechukua meno ya mwimba praise. Wapigwe!
Yes.
Wapigwe!
Wapigwe.
Ha! Anashindwa kula nyama, amechukua meno ya mwimba kwaya. Hiyo ni dharau.
Kabisa.
Mnaziona dharau hizo? Mnaziona dharau hizo? Mimi hizo dharau ndo nazikataa.
Hatukubaliani nazo. Ndio.
Hizo dharau ndo nazikataa.
Yes.
Wakwao wabaki kwao na sisi tubaki kwetu.
Kwao. Kwetu.
Wanavukaje mpaka kuja kwetu?
No.
Wanavukaje mpaka wa kuchukua meno wakalie nyama za watu, alafu waturudishie hizo hizo hayo hayo meno?
Yeah.
Hey. Manganile.
Yes.
Ye nganile.
Amen.
Sitachukulia poa kitu chochote ambacho asili yake sio Mungu kwenye maisha yangu.
Oh yes.
Sichukulii poa.
Ndio.
Sichukulii poa.
Yes.
Akalala, alipolala usingizi ukamjia, pa. Anakuja kushituka, meno yako. Halafu anasema namshukuru Mungu meno yamerudi. Hey, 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 hey. Ningekuwa ni mimi nakwambia mlimani, enda kutafuta nguvu.
Yeah. Oh yes.
Tafuta nguvu mlimani, 7 kavu, 6 kavu, tapambana kutafuta nguvu.
Ah. Ndio. Yes.
Kwa nini wanakuweza? Nguvu zako ziko chini.
Yeah.
Viwango vyako vya nguvu viko chini.
Ndio.
Viwango vyako vya uwezo viko chini. Ili upambane nao sio kutukana kwa matusi.
Yes.
Ili upambane nao ni kuongeza viwango vya nguvu.
Yes.
Unaongeza viwango vya nguvu, vikiongezeka, watakapokuja wenyewe hawatakukaribia, hawatakusogelea, hawataingia kwako.
Yeah. Yeah. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wanaingia kwa sababu viwango viko chini. Pandisha viwango vya nguvu za rohoni katika jina la Yesu.
Yama. Ah, yes. Biblia inasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Yeah. Ndio. Nikodemo.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Yes.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Asante. Huyu mtu anaitwa Nikodemo, mwanasheria, mfarisayo, linajua sheria balaa, limekulia hapo kwenye sheria, limekunywa sheria zikamlewesha. Nikodemo akakuta injili ya Yesu anahubiri. Yesu anatwanga injili. Hajatokea kwa Mafarisayo, lakini anahubiri injili ya uhakika. Akamfuata, akamwambia Bwana, akataka kujua. Wakaanza kuhojiana juu ya mambo ya sheria, juu ya mambo ya kawaida za imani. Yesu akamwona Nikodemo, akaiona ana kawaida sana, anapenda kumkaribia Mungu, lakini ndani yake hajazaliwa bado. Maana yake lugha nyingine ni kwamba wewe huko uliko huwezi ukamjua Mungu. Maana yake uko kwenye ukoo mwingine.
Uko kwenye asili nyingine, uko kwenye ukoo ambao ukoo huo wa duniani wa sheria hawamjui Mungu ipasavyo. Ukitaka kumjua Mungu kwa viwango hivyo, lazima uwe mwana wa Mungu. Ndipo anamwambia kwamba lazima uzaliwe kwa mara ya pili. Swali likawa gumu kwa Nikodemo. Nazaliweje? Mimi baba nina ndevu. Mimi baba ni mkubwa kama hivi. Nawezaje kuingia tumboni mwa mama? Akatafsiri vingine, akalielewa vingine. Hata hivi ninavyohubiri kuna mtu anatafsiri vingine. Hivi hii shida inaweza ikaondoka kweli kwangu? Mtumishi hajui tu mahali nilipopitia. Najua neno la Mungu ni zaidi ya hivyo unavyojua wewe. Neno la Mungu ni zaidi ya hivyo unavyojua wewe. Unaweza ukasema nimekaa kwenye hii shida miaka mingi, mimi nimeokoka miaka mingi. Mimi nataka uzaliwe upya leo. Akili yako izaliwe upya leo.
Amen.
Ufahamu wako uzaliwe upya leo.
Amen.
Nia yako izaliwe upya leo.
Amen.
Uwezo wako uzaliwe upya leo.
Yes.
Kwa sababu kama ungezaliwa upya, hivyo visingekushinda.
Amen.
Hivyo visingekushinda.
Yeah.
Watu wa kambi ya Bwana hawashindwi na hivyo vitu.
Yes.
Wanashindwa kwa sababu hujazaliwa.
Ndio.
Kinachotakiwa uzaliwe mara ya pili.
Ya pili. Amen.
Kwenye kuzaliwa tunapata nini? Kwa nini Yesu amwambie Nikodemo uzaliwe mara ya pili? Kwenye kuzaliwa tunapata kitu cha muhimu. Tunachukua DNA ya wale waliotuzaa. Tunachukua vinasaba vya wale waliotuzaa. Vinasaba vya kwangu ni tofauti na vya kwako. Maana aliyenizaa mimi ni tofauti na aliyekuzaa wewe. Na ndio maana kukitokea shida, aidha mtu amekutwa amekufa, hawezi tena, umbo lake limepotea, wanaanza kutafuta wanandugu, waanze kuchukua vinasaba. Vile vinasaba vitaonyesha tu, hata kama ni mifupa vitaonyesha tu kwamba huyu ni kweli sura imeharibika, lakini ni damu yako. Vinasaba vilivyoko kwako ndivyo vilivyoko kwa huyu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mwana wa Mungu, tunapozaliwa kwa Mungu, tunachukua vinasaba vya Mungu aliye hai. Tunachukua asili ya Mungu aliye hai. Tunachukua uwezo wa Mungu aliye hai. Tunachukua akili ya Mungu aliye hai. Ndiyo maana ni lazima unapookoka kutokee mabadiliko. Ni lazima. Ni lazima. Yaani upinge usipinge, lazima mabadiliko yatokee. Kwa maana umehama kutoka ulimwengu huu, umeingia katika ulimwengu mwingine. Umetoka kwenye vinasaba vya kwanza, umeingia kwenye vinasaba vya pili. Vinasaba vya kwanza vilishindwa, vinasaba vya pili havijashindwa. Kwa hiyo lazima uzaliwe, na ukizaliwa unachukua asili nyingine. Ni kweli wanadamu watakuona wewe ni Mnyakyusa, lakini katika vipimo vya kiroho haupo kwenye Unyakyusa. Ni kweli watakuona ni Msafwa, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho wewe sio Msafwa. Ni kweli ni Mkinga mwenye matambiko, ukoo wenu umezaliwa kwenye matambiko, lakini unapookoka wewe sio wa matambiko. Vinasaba vyako vinakataa, hata wakikupeleka kwenye matambiko vinakataa. Ndipo wanaanza kusema tumekutenga kwenye ukoo wetu, maana wewe sio wa ukoo wetu. Kuna watu wako hapa wamewahi ambiwa tumekutenga na ukoo wetu, na wenyewe wanachukia, wao wanalia eti wamenitenga. Ulitaka uambiwe nini? Maana yako umetengwa, wewe sio wa ukoo huo, wewe sio wa asili hiyo.
Yes. Yes. Hiyo ndio.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Oh, mimi wamenitenga, wamesema kuanzia leo wewe sio ndugu yetu. Ulitaka wakwambie kitu gani?
Sawa.
Ulitaka wakwambie nini? Maana yake kwenye vinasaba vyao unakataa.
Yes.
Ile miungu ikikuita unakataa, ikikuvuta unakataa, ikikusogeza unagoma. Vinasaba vyako vinakataa, haviingiliani na wale, havifanani na wale. Kama vinasaba vinakataa, hata matokeo lazima yakatae. Hata matokeo lazima yakatae. Hata matokeo lazima yakatae. Hii ni Biblia, lazima yakatae. Matokeo ya kwao na ya kwako lazima yawe vitu viwili tofauti. Walipokwama wao, wewe hautakwama. Waliposhindwa wao, wewe hautashindwa. Walipoanguka wao, wewe utainuka. Walipokutupa wewe utakuwa mtu mwingine.
Yeah. Yes. Amen.
Jamani, sijui kama mnanielewa.
Yeah.
Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Lazima uzaliwe upya.
Yes.
Nikodemo anamwambia Bwana, nazaliweje?
Naingia kwenye tumbo la mama yangu na miguu mikubwa hii. Hilo tumbo liko kama tembo. Nitakaeje sasa? Yesu anamwambia bado hunielewi Nikodemo. Lazima uzaliwe kwa neno, uzaliwe kwa roho. Ukizaliwa kwa neno na kwa roho na kwa maji, wewe ni vinasaba vyako vimebadilika. Asili yako inakuta imebadilika. Natamani Mungu akubadilishe wewe. Natamani Mungu akugeuze wewe. Natamani Mungu akubadilishe wewe. Natamani Mungu ageuze vinasaba vyako vitoke kule, hata kama ulizaliwa. Wapendwa, sio dhambi kuzaliwa na mganga wa kienyeji. Sio dhambi kuzaliwa na mganga wa kienyeji, ili mradi ndiye baba aliyekuzaa. Lakini ukiokoka, kataa vinasaba vya kiganga wa kienyeji, vikatae. Unavikataa. Ni kweli ni baba yangu, lakini mimi sio wa kwako. Mimi sio wa kwako. Mimi ni wa ulimwengu mwingine. Mimi ni wa ulimwengu mwingine. Kinachotusumbua ni ufahamu. Oh, wamesema mimi sio wa kwao, ametukataa. Kuna familia za ajabu huwa zinawekaga na vikao na wanaita na watu kutoka huku na huku, oneni mtoto huyu eti amekuwa mlokole, eti ametukana. Usiogope. Ukiitwa kwenye vikao hivyo mwambie ni kweli kabisa, kinywa changu hakijawahi kukukataa wewe kwamba sio mama yangu. Kinywa changu hakijawahi kukukataa wewe kwamba sio baba yangu. Ila katika ulimwengu wa roho, kama mmejua mimi nimehama, nimehama kweli. Nimehama kweli. Maana yake kila vinavyotoka kwao havitaingia kwako. Kila vinavyoshughulika na kwao havitaingia kwako. Ni marufuku. Ndio maana Biblia inasema tunapozaliwa mara ya pili tunageuzwa, tunaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu anakaa ndani yake. Hapo mwanzo miungu ilikaa, leo Mungu anakaa. Mungu akikaa, lazima harufu ya Mungu itembee. Lazima uwezo wa kimungu utembee. Ulikuwa unawaza mabaya, unajikuta mawazo yamebadilika. Ulikuwa unatenda dhambi, unajikuta uwezi tena kwenda kwenye dhambi. Miguu yako haiwi miepesi kwenda kwenye dhambi, inakimbilia kwenye madhabahu ya Roho Mtakatifu, maana kule ndio asili ya kwenu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Okay. Tunaposema tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa na Mungu. Asili ya Mungu ni kushinda. Sema asili ya Mungu ni kushinda. Rudia tena. Rudia tena. Nisikilize wewe unayesema mimi toka nilipozaliwa. Kuna mmoja nilikuwa naongea naye, mtu kutoka Geita jana, anasema nimeokoka mtumishi, lakini kila siku wachawi wananyaga hela zangu. Wanachukua hela zangu kiuchawi. Wachawi wanaiba hela zangu. Nikamuuliza umeokoka? Anasema yeye nimeokoka. Una miaka mingapi? Anaeleza miaka ya wokovu wake. Unasali kanisa gani? La Kipentekosti. Nikamwambia we mpendwa, yani umeokoka alafu wachawi wananyaga hela? Inaingia akilini? Na kufundisha asili ya Mungu ina mtembeo wake. Ina mtembeo wake. Ina mtembeo wake. Labda iwe kama wewe umeukataa ule mtembeo. Lakini lazima. Yani sio ombi, ni lazima. Kwa nini wachawi waibe hela zako? Na wengine mko hapa hela zenu zinanyagwa na wachawi. Manake nguvu za kichawi zina nguvu kuliko wewe. Ndio tafsiri yake. Umeokoka, umebatizwa maji mengi, unashiriki meza ya Bwana, lakini uwezo wako wa kiroho ni mdogo kuliko uwezo wao. Ndio maana wanaiba pesa zako. Ndio maana wanakutawala. Sheria ya roho haisemi hivyo. Sheria ya roho haiongei hivyo. Sheria ya roho inasema hivi, ukitawaliwa na Mungu, Mungu analinda mali zako, Mungu analinda kazi zako, Mungu analinda nyumba yako, Mungu analinda kila utakapokwenda. Anasema hivi, nitakuwa pamoja na wewe popote uendapo, nitakuwa pamoja na wewe. Ulimuacha wapi Yesu mpaka wakanyaga pesa zako? Ulimuacha wapi Yesu mpaka wakaiba fedha zako? Tunaibiwa kwa sababu tumepunguza viwango. Ongeza viwango. Ongeza viwango. Nasema pandisha viwango. Watakapokuja wao wenyewe washindwe.
Tunaposema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, maana yake ni nini? Kuna mahali hata wewe hujui kama umelindwa na Mungu, lakini unashangaa wao ndo wanaanza kujisemesha, tulipofanya 1 2 3, huyu mtu ni mchawi zaidi, mbona hatujaweza? Mbona hajatuweza? Hakuna mchawi, huyu ni mchawi zaidi, maana walokole wengine tunawaweza. Wanadhani walokole wote ni level moja. Kuna madaraja ya wokovu, kuna viwango vya wokovu, na ndio maana tunatakiwa tukue kutoka hatua kwenda hatua, kwenda imani, kutoka imani kwenda imani, kutoka utukufu kwenda utukufu. Kwa kadiri tunavyokuwa ndivyo tunavyotengwa mbali nao. Ifike mahali wakikuona kule watafute njia ya kupita. Ifike mahali wakikuona unapita huku watafute njia ya kupita, wasikaribiane na wewe. Wewe ni nuru, wao ni giza. Kwa nini wakushike? Ongeza viwango vya rohoni ili ufanane na baba yako alivyo. Anasema tutafanana naye, sio sura tu wala mbinguni tu, tunafanana naye duniani na mbinguni tunafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema deliverance hour. Sema deliverance hour. Tumezaliwa na Mungu ili atupe asili ya kushinda. Sema nimezaliwa na Mungu ili anipatie asili ya kushinda, asili ya kusogea mbele.
Ili anipatie asili ya kushinda, asili ya kusogea mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Twende.
Yes, Biblia inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Ndio. Kila kitu, sema kila kitu.
Kila kitu.
Uwe na uhakika Mungu anaposema kila kitu, manake sio miti, ni mwanadamu. Kila mwanadamu aliyezaliwa na nani?
Na Mungu Huushinda ulimwengu.
Anafanyeje? Hebu tusome wote huo mstari kabla hajamaliza. 1 2 3.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Mbona hatujasoma wapendwa? Tusoma wote kwa sauti, mko wengi, sauti ni chache.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Mwengu.
Ndio maana nasema haiwezekani wewe uzaliwe na Mungu halafu shetani akushinde.
Yeah.
Inawezekana viwango au ufahamu wa kumjua Mungu. Ndio maana kabla ya kukuombea tunataka tukufundishe ya kwamba hicho kinachokukalia lazima kitoke. Tunapokuja kuombea, unaona mtu anaombewa anakosa imani, sijui kama nitapona, maana hili jambo ni la muda mrefu. Huwe ni ufahamu umeibiwa. Tunakutengeneza ufahamu wako ujue ya kwamba kuponywa ni lazima.
Yes.
Kutolewa kwenye hiyo shida ni lazima.
Amen.
Kwa maana wewe umezaliwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Ndio.
Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Mwengu. Yeah.
Ulimwengu ni nini? Huwa nafundisha kila siku hapa. Ulimwengu sio milima. Ulimwengu sio mabonde. Ulimwengu ni mfumo.
Yeah.
Mfumo. Mfumo unaoendesha mambo ya dunia.
Yeah.
Mfumo unaoendesha mambo ya giza. Mfumo wa kishetani. Katika Biblia inaitwa ulimwengu. Ndio maana Yesu mara nyingi alikuwa anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi nimeushinda ulimwengu. Toka Yesu ameondoka milima si bado iko vile vile?
Ipo bado.
Toka Yesu alivyoondoka bahari si ziko vile vile?
Ndio.
Ni ulimwengu gani aliyokuwa anausema? Mfumo.
Yes.
Mfumo unaoendesha mambo unaoyaona haya. Mambo ya dunia yaliyojaa, ule ni mfumo.
Yes.
Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Na ndio maana anasema kama mimi nilivyoshinda ulimwengu, hata ninyi lazima muushinde nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Mshinde mifumo inayosukuma kutenda hivyo.
Yes.
Ushinde mfumo unaokulazimisha wewe uwe katika hali hiyo.
Yeah.
Ushinde mfumo unaokupeleka upate vitu ambavyo sio matakwa yako.
Amen. Yes.
Ushinde mfumo.
Amen.
Malizia hapo.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Sikiliza huko kuushinda huko. Rudia tena.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Tusome wote 1 2 3.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Hiyo
Hiyo imani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba turudie tena afu nikufafanulie hapo. Na huku
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
hiyo, Kumbe imani ikiumbika ndani yako, una uwezo wa kushinda mifumo iliyokupelekea ukawa hapo. Imani ikiumbika ndani, unaweza kushinda mifumo iliyokusukuma wewe ukawe mtu wa aina ile. Imani ikiumbika ndani yako inakupa nguvu ya kushinda ile mifumo iliyowaongoza kaka zako na dada zako kwenye umaskini. Wewe ndio maana lazima utoke kwenye umaskini, kwa sababu mfumo wako na mifumo ya kwao ni vitu viwili tofauti. Wewe una mfumo mwingine, wao wana mifumo mingine. Sasa huwezi ukaniambia kwamba wewe mwenye mfumo wa imani ya Kristo na wao wana mifumo ya mizimu, walipopigwa na sukari na wewe mwenye mfumo wa Mungu upigwa na sukari. Nakataa. Sio Biblia. Mifumo ya kwao inawalazimisha wafe wakiwa na miaka 40, na wewe mwenye mfumo wa Kristo ufe ukiwa na miaka 40. Nakataa. Nakataa. Hawazai kwenye mifumo yao. Wewe mfumo wako unasema hakuna tasa wala atakayeharibu mimba kwenye mfumo wako. Kama wao hawazai, maana yake mfumo wa kwako ukupatie watoto wengi kuliko wa kwao.
Yes.
Ukuletee uzao mwingi kuliko wa kwao.
Amen.
Ukupatie fedha nyingi kuliko pesa za kwao.
Ndio.
Maana mifumo miwili tofauti. Huku ndiko kushinda. Tuanze pale juu. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda Ulimwengu.
ulimwengu. Na huku ndiko
Na huku anasema sasa maana ya kushinda ulimwengu. Anasema na huku ndiko kushinda ulimwengu.
Yeah.
Hiyo imani yetu. Yaani imani yetu tulionayo katika Kristo, hiyo ndio inayotupelekea kushinda.
Yes.
Na ndio maana nakataa wapendwa, nakataa mimi roho ya kuonyesha wewe ni mnyonge. Mimi sijui kama nitavuka, sijui kama nitaishi, sijui kama watoto wangu watavuka. Maana yake ni wazi wewe haujatoka kwenye ule mfumo. Lazima utoke kwenye ile mifumo, uhamie kwenye mfumo mwingine, mfumo unaokuhakikishia.
Yeah. Yes. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mfumo ndio unaokusukuma kufanya hivyo unavyofanya.
Yes.
Mifumo ndio inayokupelekea uwe mtu wa aina hiyo. Sasa kama wao wako vile, walevi wale wa kilabuni wale, wachawi wale, wazinzi wale, kuna faida gani kuacha vyote halafu kwenye matokeo tukafanana nao? Hebu tuongee wapendwa. Tuongee wana wa Mungu. Tumeacha uzinzi. Hata Petro alijiuliza. Akamwambia, we Yesu, sisi tunaona kama unatutesa. Tumeacha vyote. Vyote. Hatujabakisha. Tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tutapata? Si tumesoma huo mstari? Hata kama hujasoma si unasikia tunasemaga tuliosoma? Petro anamuuliza Yesu, tumeacha vyote. Tumeacha uzinzi. Ni mabinti wazuri ambao tukitembea tunapigiwa mirusi, lakini kwa ajili yako tumeacha. Ni vijana mahandsome ambao tukitembea mabinti wanatutongoza na kutuingizia hela ya vocha, lakini tumeacha vyote tukakufuata leo. Tufanane na wanaoshinda kingani? Ah, manganile.
Yeah.
Nganile. Tufanane na wanaoshinda kwa waganga. Tufanane nao. Tufanane nao. Na wanaoshinda virabuni, na wanaoshinda kwa waganga wa kienyeji.
Oh.
Mwanangu pale nikisema mganga wa kienyeji Kongo, ukisema mganga ni daktari. Wafumu. Nikisema mganga nasema mfumu. Tufanane na wao. Tumeacha vyote. Kila siku asubuhi kanisani, kila siku kwenye Biblia, kila siku tuna mifungo, tufanane nao. Imani iumbike ndani yako leo.
Oh yes.
Imani iumbike ndani yako leo.
Amen.
Nasema imani iumbike ndani yako leo.
Amen.
Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yeah.
Anasema kwa imani mtaiambia milima hii ng'oka ukatupwe mbali.
Yeah.
Bwana aumbe kitu kipya ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hawalali usiku na sisi tusilale usiku. Jamani, hebu tujiulize tu. Nini faida ya kuja kanisani?
Nini faida ya kumwamini Yesu? Na mara nyingine wanatukejeli, wanajiita walokole, yuko wapi Mungu wao? Si unasikiaga hiyo kauli? Nimeikataa kutoka kwenye moyo wangu.
Yes.
Nasema nimeikataa kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu.
Yeah.
Na hata nikiomba naikataa, na hata nikisema naikataa.
Ndio. Yes.
Kama nimetoka kwenye mifumo ya kikinga ya kwenda kwenye matambiko, kama nimetoka kwenye mifumo ya kikinga ya kwenda kutegemea waganga wa kienyeji, nimemwamini Kristo, matokeo yangu lazima yawe tofauti na ya kwao.
Yeah. Yeah. Amen. Amen.
Lazima yawe tofauti na ya kwao.
Amen.
Lazima yawe tofauti na ya kwao.
Yes.
Kwa maana niliyemwamini mimi ni tofauti na wa kwao.
Ndio.
Sasa tunaongeaje lugha moja tukaelewana? Tunaongeaje lugha moja na wao? Tunazungumzaje lugha moja na wao? Mungu aweke hasira ndani yako.
Amen.
Mungu aweke hasira ndani yako.
Amen.
Anasema huku ndiko kushinda, kuishindako ulimwengu.
Yes. Yeah.
Yani huku ndiko kushinda tunakoshinda mifumo.
Yeah.
Mifumo yao. Nikisema mifumo wengine hawaelewi. Nguvu inayoendesha mambo.
Yeah.
Nguvu inayoendesha mambo.
Yes.
Unapoona kuna watu ambao wanafanya vile uzinzi, wanatembea uchi, kuna nguvu nyuma yao. Unapoona kuna watu wanalewa, kuna nguvu nyuma yao. Unapoona kuna watu wanafanya uchafu ule, kuna nguvu nyuma yao. Ikiondoka ile nguvu, hawana ujasiri wao. Unawakuta ni watu wengine. Ile inaitwa mifumo. Sasa kama wao wamehama mifumo, wako mwingine na sisi mfumo mwingine, tunafananaje? Tunafananaje? Ni lazima sisi tumeingia kwenye mifumo yao. Nakwambia wazi, ni lazima sisi tumeingia kwenye mifumo yao. Na ndio maana matokeo ni ya aina. Walioingiza nyumbani kwenye mabafu. Naomba nisikilize kwa makini. Wanaoingiza ule mfumo wa maji moto na maji baridi, kuna mabomba yanakuelekeza. Huku ukifungulia huku ni baridi, ukifungulia huku ni nini? Ni moto. Sasa unapoona unabonyeza kile kitufe cha moto inatoka baridi, lazima muite fundi. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Kama unanielewa punga mkono wako namna hii. Mbona naona kama nimekuacha? Walioingiza bombani maji ya moto na ya baridi kwenye mabafu yao wanaelewa kuna kitufe kingine cha baridi, kuna kitufe kingine cha nini? Cha maji ya moto. Na mara nyingine ni bomba ni moja, lakini wanakuonyesha ukipeleka huku ni moto, ukipeleka huku ni baridi. Sasa unapoona unafungulia kwenye baridi inakuja moto, manake kuna mfumo mle ndani umeharibika. Unapoona unafungulia kwenye moto inakuja baridi, kuna mfumo umeharibika. Sasa unapoona mfumo ule umeharibika, unachofanya ni nini? Unakwenda kwa fundi bomba.
Yes.
Kwa fundi bomba. Nilifunga bomba ya kutoa maji moto na maji baridi, lakini nikifungulia huku yanatoka moto, nikirudisha huku yanatoka moto. Njoo unitengenezee. Maana yake ule mfumo ukibadilishwa utaona ukipeleka moto yatakuja moto, ukipeleka baridi yatakuja baridi. Leo tunakuja kwa fundi Roho Mtakatifu atutengeneze haya matokeo ulio nayo.
Yes. Amen. Yeah.
Mimi siyataki.
Yes.
Matokeo hayo sio ya kwako. Umeokoka, ni mwana Shalom, uko hapa, lazima upate. Sikiliza, Mungu wetu anasema hivi, huwapa watakatifu matakwa yao. Atawafanyia watu wake matakwa.
Yeah.
Matakwa yao ni mapenzi yao, kile unachokipenda.
Yes.
Kwa nini sisi tunapewa tusichokipenda? Kwa nini unapewa usichokipenda? Kwa nini unapewa usichokipenda? Ni wazi kuna mifumo imeingiliana. Kuna mifumo imeingiliana. Kuna mifumo imeingiliana. Hata Paulo aliwahi ingiliana kwenye mfumo. Paulo akasema hivi, ninalotaka kutenda silitendi, nisilolipenda nalitenda.
Nalitenda.
Ni nini? Anagundua huku ndani mifumo umeharibika.
Yeah.
Huku ndani mfumo umeharibika. Kwa nini ninachopenda siwezi na nisichotaka ndo kinakuja? Mfumo. Bwana tengeneze mifumo asubuhi ya leo.
Yes.
Bwana tengeneze mifumo asubuhi ya leo.
Amen. Yeah.
Tukiita baridi ije baridi, tukiita joto ije joto, tukiita uweza uje uweza, tukiita neema ije neema, tukikataa viondoke.
Ndio. Yes. Yes. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mifumo imeingiliana, lazima tukate.
Yeah.
Tumuite fundi.
Yes.
Mungu alimwambia nini Yeremia? Akasema nenda kwa mfinyanzi. Utamwona kifinyanga nini?
Chombo.
Chombo. Kilipoharibika mikononi mwake, alikifinyanga tena.
Yes.
Kikatoka chombo kizuri kuliko cha kwanza.
Cha kwanza.
Mungu alijifananisha yeye ni mfinyanzi.
Yeah.
Kama yeye ni mfinyanzi, deliverance ya leo lazima ufinyangwe rafiki yangu.
Ndio. Oh, yes. Hallelujah.
Lazima ufinyangwe.
Amen.
Lazima ufinyangwe.
Yes.
Lazima ufinyangwe.
Nyangwe.
Kitoke kifaa ambacho mbingu zinatarajia, dunia inatarajia, Roho Mtakatifu anatarajia, ndicho kitoke kwako.
Yes. Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku moja tulikuwa mahali na Pastor Simon, tulikuwa tunaomba, tunamwombea mtu. Na sio mahali tu hapa, ni sehemu nyingi. Mtu mmoja akaanza kunena kwa lugha. Ananena kwa lugha kweli. Waombaji walipoenda wakakuta ananena kwa lugha, wakaachana naye. Tunasikiliza ile lugha tunasema no, hii sio lugha ya Mungu. Huku nje ananena kwa nguvu kuliko wengine waliojazwa. Waombaji walioenda kuomba wakasema yule ni Roho Mtakatifu, mbona naomba ananena? Tuliposogea tukaona huyu ni pepo. Ni pepo. Amevaa ndimi, ananena kwa ndimi. Tulipoamuru lile pepo likatoka. Tulipoamuru lile pepo likapiga kelele, tunatoka. Ha? Kumbe kuna pepo limo mle ndani. Lakini kuna Pastor Simon akaanza kumuuliza yule mtu hili pepo, akasema kwamba sisi, akaeleza vitu vingi, lakini akasema huwa tukinena hivyo tuna pepo la Makristo. Pepo la Makristo. Nilishangaa hiyo lugha. Pepo la Makristo. He? Sijawahi sikia kuna pepo la Makristo. Pepo la Makristo ndio linalonena kwa lugha. Kumbe sio roho wa Mungu. Limevaa. Nakwambia kama umejazwa Makristo humu ndani, yatoke katika jina la Yesu. Yatoke katika jina la Yesu.
Ndio.
Kama yako Makristo ya kuachia katika jina la Yesu.
Yes.
Uvae Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunataka matokeo.
Ndio.
Matokeo.
Yeah.
Mifumo lazima ibadilishwe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, ngoja tumalizie hapa tuingie kuomba. Tunapoitwa wana wa Mungu, manake Mungu amekalia kiti cha ubaba. Mungu amekalia nafasi ya nini? Ya ubaba. Utasoma Isaya 9:6. Isaya 9 mstari ule wa 6. Twende soma hapo, hata usiwasubirie muda umeenda.
Yes. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Yes. Yeah. Baba wa milele, Mfalme wa amani. Majina ya Yesu, lakini nataka huo mmoja tu, Baba wa milele. Sema Baba wa milele. Sema Baba wa milele.
Baba wa milele.
Lakini ukisoma ile Mathayo 6:9 anafundisha juu ya sala ya Bwana. Mathayo mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 9 anasema hivi, mtakapoanza kuomba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Mungu amekalia nafasi ya ubaba. Mungu anapokalia nafasi ya ubaba, wewe unaitwa mwana. Unaitwa mwana. Nini nafasi ya ubaba kwenye maisha yako? Nini majukumu ya baba? Huwa anasema baba sio suruali. Hata wanawake wanavaa suruali. Baba sio ndevu. Hata sisi wanawake tunaota ndevu. Mimi nisingekuwa nanyoa, nina ndevu balaa. Ila mara nyingi unakuta watoto wa mama ziacha, sitaki. Hata kwenye mitandao mnaona watu wana madevu lakini ni jana mke. Kwa hiyo baba sio ndevu. Na kuna kina baba videvu vyao vyeupe. Kwa hiyo hawezi kuitwa eti asiitwe baba kwa sababu hana ndevu. Ubaba ni majukumu. Ubaba ni majukumu. Nasema ubaba ni majukumu. Nasema ubaba ni majukumu. Kama suruali na wanawake wanavaga. Wanavaa. Si ndio ni vazi? Lakini kama ni ndevu, mimi nimesema nisingekuwa nanyoa, nina ndevu. Ila Sizitaki. Nikienda siku moja nimeenda chimbo la maombi nikaja hapa miezi mitatu utanishangaa. Kama ni bezi na wanawake tunayo bezi. Mimi mara nyingi wananiambiaga tunamtaka Nyisake naye yule, wewe sio Nyisake, wewe ni mume wake. Sauti imechongwa imekuwa kibaba baba. Sikiliza nikwambie, ubaba ni majukumu. Sasa Mungu anapoitwa baba anakalia kiti cha majukumu. Ndio maana anaitwa baba. Ndio maana anaitwa baba. Ndio maana anaitwa baba. Na wewe unaitwa mwana. Ni jukumu la baba kuhakikisha ulinzi wa afya yako. Ni jukumu la baba kuhakikisha ulinzi. Ni jukumu la baba kuhakikisha watoto wamekula nini. Ni jukumu la baba kuhakikisha watoto wanasomaje. Achana na mababa wa Gen Z ambao mwanamke ndiye anayejua watoto wanakula nini, mwanamke anajua viatu, mwanamke. Sio hao. Nasema wale wa baba wa kwenye Biblia. Wa kwenye Biblia. Wenye majukumu. Ni jukumu la baba kuhakikisha mtoto amekula. Ni jukumu la baba kuhakikisha ulinzi wa watoto wake. Ni jukumu la baba, mtoto akiumwa, baba ndiye anayemchukua mtoto kumpeleka wapi? Hospitali. Hivi leo mimi Elvis akaumwa, nampeleka hospitali, watakapouliza hela nasema nawe zamu yako Elvis kutoa. Mimi nitahangaika. Kama kukopa nitakopa. Jamani, nauguza mtoto, naombeni mnisaidie. Ni jukumu la baba. Majukumu ya baba ni mengi na mengi na mengi. Ndivyo alivyo baba kwako. Ndivyo alivyo baba kwako. Ni jukumu la baba kuhakikisha unacheka. Ni jukumu la baba kuhakikisha unaishi. Ni jukumu la baba kuhakikisha unakula. Ni jukumu la baba kuhakikisha unajenga. Ni jukumu la baba kuhakikisha unafanikiwa. Ni jukumu la baba kuhakikisha unatembea kwenye mapenzi mazuri.
Ndio.
Lakini kuna wajibu wa mtoto. Wajibu wa mtoto ni kumtii baba.
Ndio.
Wajibu wa mtoto ni kumtii baba na kumheshimu baba. Na ndio maana kuna sehemu anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Manake Mungu ndiye anaye provide kila unachotaka. Na ndio maana sisi tunatakiwa kuomba, Baba ninaomba hiki. Kama hivi leo tumekuja tuna mahitaji hapa. Kama leo tumekuja wengine wanaumwa hapa. Tumekuja tukafanya tukaombewe. Nini? Ni jukumu la baba kuhakikisha afya. Ni jukumu la baba kuhakikisha unaishi. Ni jukumu la baba kuhakikisha nyumbani kwake, ndani ya madhabahu yake kunatoka uzima, kunatoka ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu la baba. Sema ni jukumu la baba kuhakikisha anafuta machozi yako. Ni jukumu la baba. Hebu hivi leo nikimuuliza, hebu njoo dada hapa. Ndo nitakufundisha kwa mfano. Njoo mama. Huyu hapa Mama Vani, nyuma yako Mama Vani. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu la baba kuhakikisha uko sawa. Huyu mwanamke nikimuuliza leo, kipindi kile mtoto wako alipokuwa kwenye ile shida, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikia vibaya? Chakula ulikuwa unashiba vizuri? Ulikuwa unajisikia ladha ya chakula?
Hapana.
Ulichokuwa unatamani ni nini?
Nilikuwa natamani mtoto apone.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alipokuwa katika ile shida, mtoto anaona yuko vile, hakuna chakula kinashuka. Najua mwanamke unaelewa. Najua wazazi wa kina baba mnajua, mtoto akiwa katika hali ile, baba lazima ahangaike. Walipokuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, walikuwa wanatafuta tiba, kumbe ndio wanajitumbukiza zaidi kwenye mashimo. Ni jukumu la baba kuona unafurahi. Mungu aliyemfurahisha huyu mwanamke akufurahishe na wewe katika jina la Yesu. Nimeshangaa jana Vani yuko wapi? Hebu mlete huyo kijana. Jana tunaendelea na maombi hapa, anapiga step kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili alikuwa akitambaa. Leo hii hatambai.
Yeah. Yes.
Hallelujah.
Madhabahu ya Bwana.
Oh yes.
Ndiye huyo aliyekuwa kipofu, aliyekuwa haoni.
Oh.
Ndiye huyo aliyekuwa hatambai.
Yeah.
Ndiye huyo aliyekuwa hatembei.
Yes.
Lakini leo huyo anatembea. Piga kelele kwa Bwana.
Yeah.
Piga kelele kwa Bwana.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sifa kwa mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Hey. Aliyetenda kwa huyu bebi atende kwako.
Yeah. Oh yes.
Atende kwako.
Hallelujah.
Atende kwako.
Amen. Amen.
Nasema kutendee.
Amen.
Ni furaha ya Baba kuona unacheka.
Amen.
Ni raha ya Baba kuona una enjoy.
Yes.
Ni raha ya Baba kuona unafurahi.
Amen. Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Yeah.
Wale wageni hamuelewi tunashangilia nini.
Yeah.
Huyu mtoto alikuja hapa haoni.
Yeah.
Alikuja akiwa kipofu.
Ndio.
Alikuja akiwa hawezi kutembea.
Yeah.
Alikuja akiwa hawezi kutambaa. Ahimidiwe Mungu wa madhabahu ya Shalom aliyemgusa mtoto huyu.
Yes. Ndio.
Alikutwa huko mashambani na mama yake akiwa katika uchungu na maumivu.
Yeah.
Watu wanasimuliana. Hivi unajua kuna matatizo ya watu yanageuka kuwa gumzo.
Yeah.
Sijui kama umejifunza.
Yes.
Kuna shida za watu zinageuka kuwa gumzo mtaani. Wanamuongelea huyu mwanamke. Wewe ulikuwepo shambani siku ile, ulikuwepo? Alikuwepo wifi yake. Alikuwepo wifi yake. Wanamuongelea. Yaani yule mwanamke, yaani mtoto yule, wamekwenda kwa waganga. Tulichoma Jumapili hapa, tulichoma vinyesi. Kuna vinyesi wamemfungia kama hirizi, wanasema atoe 700,000 kinyesi. Kwa mganga mwingine atoe milioni, kwingine atoe sijui ngapi. Ameshindwa afanye nini? Wanamuongelea mashambani. Kumbe kuna malaika wa Bwana amekuja, yuko pale. Akamwingia kwa Baba Leila, mshirika wetu yuko pale. Anaingia pale anamwambia, jamani, huyo tungeenda naye kwetu, tungeenda naye kwenye madhabahu yetu wanaombeaga. Aliposikia akabeba. Ahimidiwe Mungu aliyejitoa sadaka, sitaacha kusema kwenye hii familia. Wakasema twende, utalala kwetu, utakula vya kwetu, lakini mtoto akaombewe. Siku ya kwanza, ya pili, nikamwambia nenda kwa daktari wakapime waone nini kilichoko huko ndani. Daktari anasema jicho la nje liko sawa, lakini kule ndani tunaona kama kuna pazia fulani limeondoka, maana tukimulika taa tunaona hakuna ule wekundu, ni weupe tu, kuna kitu kimeharibika. Aende kwenye vipimo vikubwa. Ndivyo shetani anavyokula pesa zetu, ndivyo shetani anavyohangaika na utajiri wetu. Tunapata pesa analeta magonjwa ili tubaki tunahangaika. Tumekataa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anakupa pesa za kufanyia maendeleo. Mungu anakupa pesa uweze kusapoti injili, sio za kupeleka kwa madaktari, sio za kupeleka wachawi wametengeneza tu ubaki unahangaika huko. Aliporudi tukasema tutakoma naye mpaka Mungu wetu ajibu. Si huyo leo mnamuona? Si huyo leo mnamuona? Leo anaona, leo anatembea, leo anaisha yanaendelea. Na waliofanya hivi wafe. Mimi huwa nasemaga hivi, rudi mwanangu. Huwa nasemaga hivi, kama sukari ni tamu na wenyewe waionje kidogo. Waionje kidogo. Waionje kidogo. Kama hiki kitu walichokitupa kwa huyu mtoto wanaona ni raha, acha na wenyewe wapofuke, waone raha ya upofu.
Yeah. Ndio.
Waone raha ya upofu.
Yes.
Waone raha ya upofu.
Ndio.
Mimi kiukweli nitasamehewa kati ya watu wanaowaombea maadui mema, mimi siombei.
Yes.
Kama ulitupa kichomi, back to the sender. Na wewe kikuchome uone.
Yes. Ndio.
Kama ulituma ajali, irudi kwako, na wewe ikupige uone.
Back to the sender. Yeah.
Ulituma umaskini, urudi.
Back to the sender. Yes.
Hawaijui vita hawa.
Yeah.
Waombee. Mungu anasema ombea maskini, ombea adui yako. Afanyage nini?
Hakuna hiyo.
Afanyage nini?
Yeah.
Amenichoma mimi mwenye nguvu ya Mungu. Mataifa kule si ndo anawanyonga kama kuku?
Ndio.
Si ndo anawanyonga kama kuku?
Yeah.
Kama alitengeneza mauti, irudi kwake.
Yes. Ndio.
Kama alitengeneza ajali, rudi kwake.
Irudi kwake.
Kama alitengeneza kifo, rudi kwake.
Irudi kwake. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia maadui waishi siku nyingi, waishi siku nyingi, waendage wapi? Waishi siku nyingi, waendage wapi?
Mbona Mungu hakuwaacha maadui zake wa kutoka Misri? Mbona aliwatokomeza kwenye maji? Mbona aliwatokomeza maadui wa Danieli kwenye tundu la simba? Mbona aliwatokomeza maadui wa Shadrach, Meshaki kwenye moto? Wewe ni nani? Sema nawaombea waishi.
Ah!
Nina shaka na wewe inawezekana naye ni mchawi mdogo.
Ndio.
Inawezekana nawe kama mchawi mdogo.
Yeah.
Mnasapotiana.
Yeah.
Sisi ulimwengu huu waliomtaka kumtupa Danieli walitupwa.
Ndio. Yeah. Wow.
Waliotaka kumfuata Farao, mtumishi wa Mungu Yusufu walitupwa. Wao.
Wow.
Waliotaka kumchoma Shadrach, Meshaki na Abednego walitupwa. Wao.
Wow.
Na watakaonifuata mimi
Wao na wao.
Yeah. Aliyemuuza Yesu asalitiwe alikufa kabla Yesu hajafa.
Ndio. Yeah.
Aliyemuuza Yesu auawe alikufa kabla Yesu hajafa.
Yes. Ndio.
Lazima watangulie kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Ha.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio.
Hatuwezi kulea ubovu.
Yeah.
Lazima waonje na wenyewe ladha yao.
Ndio.
Nawaombea Mungu hawajui walitendalo. Hajui alitendalo huyu.
Ah, najua kabisa.
Si? Wako wasiojua lakini sio huyo.
Ndio.
Anafunga safari mpaka Sumbawanga, anaenda, anatupa hela, anakuloga jina lake.
Yeah.
Hajui alitendalo.
Anajua huyo.
Huyu analijua sana huyo.
Kabisa.
Nasema huyu analielewa sana huyu.
Kabisa.
Kama anaelewa lazima na yeye alewe katika jina la Yesu aliye hai.
Yes. Yeah.
Tunarudisha katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Yes.
Kama baba yako anakuwazia mema, lazima mema yakujie.
Amen.
Lazima mema yakujie.
Amen.
Tunakwenda kufanya nini asubuhi hii? Kila kisichotokana na Baba kwenye maisha yako.
Oh yeah. Ndio.
Sema kila kisicho tokana na Baba kwenye maisha yangu ninaking'oa.
Kila kisicho tokana na Baba kwenye maisha yangu ninaking'oa.
Yaani kila kisichotokana na Baba lazima king'olewe.
Yeah.
Si Yesu ndiye aliyesema kila pando lisilo na nani lazima.
Yes. Ndio. Pando pandwa na Baba ling'olewe.
Tumesema kama sisi ni wana, Mungu ni nani? Ni Baba.
Baba.
Kila pando lisilopandwa na Baba kwenye maisha yako lazima ling'olewe.
Ndio. Yes. Amen.
Yaani by force by fire lazima ling'olewe.
Yes.
Linataka halitaki lazima ling'olewe.
Ndio.
Linapenda halipendi lazima ling'olewe.
Ndio.
Pando lolote ambalo halijatokana na Baba lazima ling'olewe katika jina la Yesu.
Lewe.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Simama kwa miguu yako. Kila pando lisilotokana na Baba. Kumbuka somo hili. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa nani? Ya kwamba tuitwe na ndivyo. Leo tunasema ubaba. Kila pando lisilopandwa na Baba ndani yako lazima ling'olewe. Baba ametufurahia tuitwe wana na ndivyo tulivyo.
Ndio. Yes.
Na anasema huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu.
Yeah. Imani yetu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama imani yetu inashinda, lazima ushinde.
Yeah.
Lazima ushinde.
Amen.
Walioshinda lazima wataonekana muonekano wao, tembea yao, maisha yao, nawiri yao, furaha yao lazima ionekane katika jina la Yesu aliye hai.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Amen. Amen.
Unakaa na huzuni kila siku, hilo sio pando la Mungu.
Ndio.
Hilo sio pando la Mungu.
Yes.
Kuna mapepo yamekaa humo ndani. Unaota kila siku na watu waliokufa, hilo sio pando la Mungu, lazima ling'olewe.
Oh yeah. Yes.
Hao waliokufa wanakuja kukuletea kufa kufa tu. Unaota ndoto unazini na watu, hilo sio pando la Baba, lazima ling'olewe katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Yes. Amen.
Naomba ukae vizuri, tunaenda kuomba. Kwa neno hili sitegemei ukisema Mungu naomba ikikupendeza uniponye. Ni mapenzi ya Baba uwe mzima.
Yeah.
Ni mapenzi ya Baba ufe ukiwa umeshiba siku.
Yeah.
Ni mapenzi ya Baba ufanikiwe.
Ndio.
Ni mapenzi ya Baba utumike kwenye utumishi kwa viwango vikubwa.
Yes.
Ni mapenzi ya Baba uinuliwe.
Yeah.
Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Mungu, mimi ni mwana wako.
Ndio.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha. Halafu tamka kwa imani. Nimekwambia wewe ni mwana wa Mungu.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo.
Siku hii ya leo.
Nimeusikia.
Nimeusikia.
Ubaba wako kwangu.
Ubaba wako kwangu.
Ya kwamba wewe ni baba.
Ya kwamba wewe ni baba.
Na mimi ni mwana.
Na mimi ni mwana.
Na mimi ni mtoto.
Na mimi ni mtoto.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kuna pando.
Kuna pando.
Ambalo. Sio asili.
Sio asili.
Ya kwako.
Ya kwako.
Leo hii.
Leo hii.
Ninaling'oa.
Ninaling'oa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo hii.
Leo hii.
Ninaling'oa.
Ninaling'oa.
Kila aina.
Kila aina.
Ya mapando.
Ya mapando.
Pando la dhambi.
Pando la dhambi.
Pando la uasi.
Pando la uasi.
Pando la magonjwa.
Pando la magonjwa.
Pando la mauti.
Pando la mauti.
Pando la umaskini.
Pando la umaskini.
Ninalichomoa.
Ninalichomoa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi.
Mimi.
Tamka majina yako yote matatu. Mimi.
Mimi.
Ninakataa.
Ninakataa.
Mapando yoyote.
Mapando yoyote.
Yasiyotokana na Mungu.
Yasiyotokana na Mungu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ninang'oa.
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 Ingia kung'oa, ingia kung'oa wakati tunaomba. Ukisikia kichefuchefu, ukisikia chochote, Roho wa Mungu yuko hapo. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, kwa damu ya Yesu, leo Roho Mtakatifu tunauachilia moto wako, tunauachilia moto wako, tunang'oa kila mapando, tunang'oa kila mapando, mapando ya uchawi, mapando ya kiganga, mapando ya ukoo, mapando ya kipepo, mapando ya mizimu, mapando ya kikabila, mapando ya mtaa, mapando ya jiji, mapando ya mkoa, mapando ya nchi, mapando ya bara, mapando yote leo tunang'oa, leo tunang'oa, leo tunang'oa, leo tunang'oa, leo tunang'oa. Neno lako Bwana inasema walipokuwa wamelala wakati wa usiku, adui akaamka akapanda mapando. Yamkini Bwana tulilala kwa uzembe. Oh, leo Baba, leo Yesu tunakuja kwa rehema, huku tuking'oa hayo mapando, huku tuking'oa hayo mapando, kila pando ndani yetu, kila pando kwenye familia, kila pando kwenye ukoo, kila pando kwenye ukoo, kila pando kwenye ukoo lililopandwa na shetani, leo tunang'oa, leo tunang'oa, leo tunang'oa. Ng'oa hilo pando, ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa. Usiombe kizembe namna hiyo. Ng'oa hilo pando, ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa. Wacha kushangaa. Ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando. Hilo ugonjwa, hilo ni pando. Hiyo shida, hilo ni pando. Hayo mateso, hilo ni pando. Hiyo taabu, hilo ni pando. Ng'oa na ng'oa, na ng'oa na ng'oa, na ng'oa na ng'oa, na ng'oa na ng'oa. Kila pando na ng'oa, kila pando na ng'oa, kila pando na ng'oa. Ah, pando la magonjwa ninang'oa na ng'oa. Pando la maskini ninang'oa na ng'oa. Pando la mapepo ninang'oa na ng'oa. Pando la tabu ninang'oa na ng'oa. Pando la shida ninang'oa na ng'oa. Omba, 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 omba. Hilo pando litoke, hilo pando litoke, hilo pando litoke, hilo pando litoke. Today tunang'oa, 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 tunang'oa. Maandiko yanasema, ninakwambia Yeremia, nimekupa amri Yeremia, nimekupa amri Yeremia, I ordained you, nimekuita Yeremia, nimekuita Yeremia ili kung'oa, ili kung'oa, ili kung'oa, ili kung'oa, ili kupanda. Leo ni siku ya kung'oa, leo ni siku ya kung'oa, leo ni siku ya kung'oa. Oh Bwana, Bwana, oh Bwana, Bwana, by your order tunang'oa, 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 by your order tunang'oa hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando walilopanda mababu, walilopanda mababu, wakatoa sadaka huko, wakapandikiza hilo pando, wakapandikiza hilo pando. Wakuu wa kabila letu wakatoa sadaka, wakapandikiza hilo pando. Leo tunasimama kwa nguvu ya damu ya Yesu, leo tunasimama kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando linang'olewa, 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 linang'olewa.
Kila pando linatoka, kila pando inatoka, kila pando inatoka, wakakuweka, oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wakapandikiza mapando yao, wakapandikiza mapando yao, mapando yao, mapando yao.